Riayati umuri. Lakini sasa hii sadaka ambayo anatoa mwanadamu inamfanya kuwa bora kuliko haya madaraja yote ambayo tumeyataja nyuma, mpaka upepo inakuwa haiwezi kufikia ule uimara wa binadamu. Kwa sharti hii sadaka iwe namna hii, kwa kuchunga mambo haya. Ahaduha, la kwanza anasema antukhfi sadaqa, cha kwanza inabidi uweze kuificha sadaka yako. Kivipi? Kama qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, ikiwa kama mtaificha sadaka na kisha mkawapa mafakiri, hiyo ni bora kwenu. Sio inakataza kuitoa jaharatan, hapana. Kutoa sadaka jaharatan inaruhusiwa kuitoa waziwazi, lakini ile inakuwa ni ta'yid wa taqwiyatu lil-akharin bil-infaq, inakuwa ni kutia nguvu na kutia uwezo zaidi watu wengine waweze kutoa. Kama itakuwa ni itakuwa sio riaa kujiona. Kwa anasema bora zaidi, anasema tukhfi sadaqa, jambo la kwanza la kuchunga katika sadaka ili iweze kuwa kubalika vizuri, kama Allah alivyosema, wa in tukhfuha, na ikiwa kama mtaweza kuificha hizo sadaka, wa tu'tuha alfuqara, na mkawapa mafakir, fa huwa khairun lakum, hiyo itakuwa ni bora kwenu. Wa bihadha sabab, na kwa sababu hii na aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema balagha salafu fi ikhfa'i sadaqatihim. Ukiangalia maswahaba, watu wema waliotangulia walivuka mipaka katika kutoa sadaka zao kwa kuficha. Kivipi? Anasema an ayuni nnas, walikuwa wakitoa sadaka zao kwa kuficha watu wasiweze kuona. Kivipi? Hatta talaba ba'dhum faqiran a'ma, wengine masahaba watu wema waliokutangulia walikuwa wakitoa sadaka zao wanamtafuta fakiri aliyekuwa kipofu, fakiri aliyekuwa kipofu, lialla ya'lama min almutasaddiq. Kwa nini walikuwa wakifanya hivyo? Walitaka kuficha ili mradi asifahamu yule anayetoa sadaka ni nani. Kwa walikuwa wakitoa sadaka kwa kujificha sana. Hii yote ni kuogopa muda mwingine uende ikamuingia ria. Kwa watu wema wa zamani waliotangulia walikuwa wakitoa sadaka, balaghu fi ikhfa'i sadaqa, walivuka mipaka katika kuficha kutoa sadaka an ayuni nas, ili mradi watu tu wasiweze kuona. Lakini anasema ba'dhum rabata fi thawbi alfaqir, wengine walikuwa wakimkuta kwa mfano fakir naiman amelala, fakiri amelala, anaenda pale kwenye nguo yake anafunga sadaka kisha anaondoka. Yule anainuka fakiri anakuja kucheki kwenye nguo anakuta sadaka. Lakini anasema ba'dhum, baadhi yao anasema alqa fi tariqi alfuqara liakhudhuha, wanatambua kabisa hii njia wanapita sana mafakiri, anaitupa sadaka pale, alafu jamaa anaondoka anakimbia, labda huenda alimuona yule kule, anaitupa sadaka kisha anafanyaje? Anaweza kuondoka. Kwa hiyo ni miongoni mwa sharti ya sadaka. Cha kwanza, ukitaka iweze kuwa na bora zaidi, ili isiweze kuingiza katika mazito, antukhfia sadaqatak, uweze kutoa kwa kificho, japo jaharatan haijakataza kutoa kwa wazi, haijakataza, lakini mara nyingi inaweza kukupeleka katika riya. Jambo la pili la sharti katika sadaka, anasema antuhadhira min alminna wal adha, uweze kujiepusha katika sadaka yako iwe namna hii, alminna wal adha, kuweza kujifaharisha. Nini maana yake? Bimaana yaftakhir hata yukaddir, yani maana yake anatoa sadaka mpaka sasa mwisho wa siku anaipamba, mwisho wa siku anajifakharisha mpaka anaichafua ile sadaka yake. Kuna watu tumewaona anapotoa sadaka yake vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku anajifakharisha, mimi ndio nimetoa ile, mimi ndio nimemuona yule msikitini pale, yule shekhe, mimi ndio nimempa ile, mimi ndio nimempa ile. Sasa hii ni maana yake tayari unabatilisha sadaka yako, haina maana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioamini sikilizani, la tubtilu sadaqatukum, msiweze kuzibatilisha sadaka zenu. Al-ibtal maana yake ni ukifanya kitu kife kabisa kisiwe na kati. Msiweze kuzibatilisha sadaka zenu bil minni wal adha, kwa kuweza kujifaharisha na sadaka zenu, mwisho wa siku mpaka mnazichafua, au wal adha, mkaleta maudhi. Umempa mwenzako sadaka, unaanza kumnyanyasa tena, lakini kwa tayari umeshatoa. Hii sio mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anazungumza kwa kusema kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas. Allah akapiga mfano kalladhi, msiwe mnatoa sadaka kujifakharisha au kwa maudhi. Ka alladhi ni kama yule ambaye anasema yunfiqu malahu, anatoa mali yake au kitu chake alichonacho, riaa nnas, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, mimi bado na pesa, watu wanione nimetoa kitu fulani, nimempa imamu, angalia watu wanishuhudie, njoo piga na kamera bana, shika shika, Watu wanaangalia. Hapana kitu kama hicho. Ukifanya hivyo, kama umeingia katika ibtali sadaqatik, unakuwa umeweza kuibatilisha sadaka yako. Kwa mashaka tujiepushe sana na mambo ya alman wal adha, kuweza kutoa sadaka kwa kuweza kujifaharisha mpaka unaweza kuichafua sadaka mwenyewe. Hali ya kuwa Allah amesema yoyote mwenye kutoa sadaka yake ni kama yule kwa kuweza kuleta minna wal adha, kwa kuweza kuleta ufahari mpaka kwa maudhi na sadaka yake ameitoa mwenyewe, ni kama yule mtu ambaye mfano ambaye ni anas anatoa kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Hapo unakuwa sadaka yako umeweza kuiangamiza, hamna ulichokitoa mashekhe. Kama mlikuwa na tabia hizi, acheni. Wathalithu, na ya tatu, sadaka masharti yake anasema an tukhrijaha min atyabi amwalika, angalia unachokitoa kiwe ni kitu kizuri zaidi katika kile kitu ambacho unakitoa. Shekhe, una mbuzi 15, mbuzi yule aliyeishaisha ambaye mapembe hayaeleweki, anaumwa kila siku mavidonge, unaonyesha madawa dawa, unamtoa. Hapana, hakuna sadaka za nabii mashekhe. Ndio maana ukisoma kile kisa cha watoto wa Adam vizuri, asome vizuri, mtajua pale pana nini pale. Mwingine alitoa hiki, mwingine akatoa hiki, mwingine ukifuatilia vizuri unaona kabisa kabisa pale kuna mambo ya ajabu ajabu pale. Kwa hiyo nasema ukitaka kutoa sadaka yako angalia atyabu min amwalik, angalia sadaka yako unayotoa ni nzuri. Sheikh, kwenye pochi imejaa 30,000, hela ya maji, hela ya imam, jamani kuna jambo la kheri limetokea, sheikh anapiga mfukoni kucheki 200,000, 100,000. Ah, wewe wafaidike, anatoa buku. Inna lillahi wa in, hakuna mashekhe kitu kama hicho shekhe. Ndio maana tumesoma aya hapa. Allah anaangalia al-qadar, kile unachokitoa tambua ndicho unachokipata vile vile. Una uwezo wa kuingiza milioni 1 na matumizi yako ni 500,000 na 500,000 nyingine inakuwa kama sipo, unakuja kutoa buku. Hakuna mashekhe vitu kama hivyo. Katika sheria ya Kiislamu mambo kama hayo tambua kabisa unapata hasara. Hakuna. Tutaona mbele hapa kitu ambacho nakizungumzia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake, anasema kwamba hivi, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Anasema hamtafikia wema, lan tanalu albirra, Yesu nataka kuita watu wema, mimi mwema, mimi mwema. Hamtafikia wema hatta ila an tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka muweze kuyatoa yale ambayo mnayapenda mashekhe. Yaani hauwezi kufikia wema, daraja la wema mpaka ukitoa kile ambacho unakipenda. Hapa na 200,000, mimi katika 200,000 naipenda hapa kuanzia 50,000 kwenda juu. Toa 50,000 hiyo hiyo, baki na 150,000 mashekhe. Lakini nani leo anaweza hivi? Hamna. Maana yake kinyume chake hivi, lan tanalu albirra illa tunfiqu mimma tuhibbun, ndio kinyume cha aya. Lan tanalu birra, hamtafikia wema illa tunfiqu mimma tuhibbun, kama hamtatoa kwa yale ambayo mnayapenda. Maana yake sisi hatufikie wema mashekhe. Mnaonaje ukiambiwa hivi na kila siku unatoa vibukubuku vyako na una katika pochi 50,000 bado ni bure mashekhe. Shughuli zenu kwa makini hapo. Anasema hatta la takuna mimman qala Allahu ta'ala fihim wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. Angalieni msije mkaingia kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, watu wanatoa au wanamfanyia Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo wao ambao wanachukia. Sheikh, wewe katika 100,000 ukitoa buku, Yesu unaona kama sijatoa chochote. Maana yake unaona kama ametoa hiki lakini haita kidogo hiki. Maana yake unatoa kwa Allah kwa vitu ambavyo mnaweza kuvichukia mashekhe. Kwa hiyo sisi tutaangalia mwisho wa siku tutaingia katika aya ambayo inawagusa watu waliokuwa wabaya. Anasema waenda na kwa ajili hiyo sasa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Allah rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha tayyibun, hakika ya Allah yeye ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kitu kizuri. Nini maana yake hapa Sheikh? Inna Allaha tayyibun, hakika Allah yeye ni mzuri, mzuri Allah, la yakbalu illa tayyib, hakubali chochote isipokuwa kilichokuwa kizuri. Ukiunganisha na aya, hamtafikia wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda mashekhe. Kwa maana yake hamtafikia wema mpaka mvitoe kabisa, nitoe ngoja nafsi nakataa, bwana 50,000 nitoe 20, anakuwa kama unaishiwa toa shekhe. Faida ya sadaka ni nyingi sana, tutaona mwishoni kabisa, mwisho wa hutuba tutajua nini faida za sadaka na kwa nini watu wanaotoa sana matajiri, kwa nini wanafanikiwa, utagundua hapa. Lakini anasema ay alhalal kama qala Sufyan al-Thawri. Lakini vile vile anazungumzia Allah anaposema anapenda vitu vizuri, miongoni mwa tafsiri zake anasema alhalali vile vile ni kutoa kitu kilichokuwa alhalal, kwa sababu Sufyan al-Thawri miongoni mwa watu wema, huyu Sufyan al-Thawri anasema hivi, man anfaqa alharam, yoyote mwenye kutoa kitu cha haram fi ta'ati llah, Ametoa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kana mfano wake kama tahara thauba, ni kama yule aliyeweza kuitoharisha nguo yake bilbauli, kwa mkojo. Kwa wewe ukitoa mali yako kwa ajili ya kumtii Allah, mali ya haramu, umeua watu huko, unatuletea sisi msikitini. Anasema huyu Sufyani Thauri, kama tahara thauba bilbauli, ni kama vile unachukua nguo nzuri kabisa unaenda kuitoharisha kwa kutumia mkojo. Unaonaje swali linakubalika? Anasema la yathaharu illa bilma'i tahir, na siku zote nguo haiwezi kutoharika mpaka kwa maji yaliyokuwa tahara. Wa dhambu la yuthaharu illa bilhalal, na kwa sababu miongoni mwa sifa za sadaka ni kuweza kumfutia mtu madhambi na kuondoa ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema la yuthar wa dhambu la yuthar, na dhambi haiwezi kutoharika wala kufutika illa bilhalal, mpaka kipatikane kitu cha halali. Lakini tukiangalia nukta ya nne, arrabi, nukta ya nne anasema an tu'tiya biwajhin taliqin, unapotoa sadaka, unapompelekea mtu sadaka, unapotoa ile sadaka yako, anasema an tu'tiya biwajhin taliqin. Shekhe, toa kwa sura bashasha. Taliq ni uso kukunjuka. Shekhe, sio subhanallah, basi hapana katika maisha. Anasema biwajhin taliqin, toa sadaka kwa uso uliokunjuka mashekhe, mustabshirin, tena ukiwa una furaha unacheka shekhe, kana kwamba umeambiwa unaingia peponi shekhe, una furaha unatoa sadaka, mashaallah shekhe, barakallah, Mwenyezi Mungu nijalie nitoe zaidi hiki. Unatoa shekhe, umekunja sura kama umepigwa radi shekhe, hapana. Kisha anasema ghaira mustakrahin, sio utoe sadaka kwa kulazimisha shekhe, kwa kuchukizwa shekhe, hapana. Toa sadaka kama mtu ambaye ana furaha, mtu ambaye ana amani katika moyo wake, anajua kabisa inatoa, anaweza kukuta ujira mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Allah amesema hivi katika Qur'an, alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la yattabi'una ma anfaqu minnan, kisha baada ya kutoa yale ambayo kisha hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika, kwa sababu siku ya kiyama itakuwa ni siku nzito. Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Siku ya kiyama itakuwa nzito mashekhe. Kwa watu wa namna hii watakaotoa sadaka zao kwa nia nzuri kabisa, pasina kujifaharisha kabisa mbele ya wengine, wakatoa pasina kuonyesha sura za mikunjo na kuwa na adhaa na sadaka yake tena, basi wakifanya hivi kujiepusha inda rabbihim, wakifanya hivyo watapata ujira mbele ya Mola wao, kwa Mola wao. Anasema wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na wao hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa kumalizia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anasema sabaka dirhamun ala mi'ati alfi. Anasema Mtume katika maneno yake kwa ufupi, alfin, dirham moja inaweza ikatangulia juu ya dirham 100,000. Ana maana gani? Anasema yani, maana yake ni hivi, anasema anna dirhama wahidan, dirham moja unayotoa min alhalali wattayibi, mtu akatoa akachuma chumo lake la halali na akatoa pasina kuwa na shaka na pasina kuonyesha madhaifu yoyote mabaya, afdal, ni bora zaidi min 100,000 ma'a alkaraha, kuliko kutoa dirham 100,000 lakini ikawa ina usumbufu na machukizo ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, siku za Ijumaa na siku adhimu za kumtakia rehema kipenzi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu tabaraka taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu. Subhanahu wa ta'ala. Masharti tumeshayaona ya kutoa sadaka ni yapi, lakini tumalizie moja kwa moja kwa faida hii ya kisa kifupi kabisa, hakina urefu wowote. Anasema waqad hukiya annahu kana fi bani Israil, anasema imepokelewa kwamba katika Bani Israil kule kulikuwa kuna qahtun shadid, paliingia ukame mkubwa katika Bani Israil, sinina mutawaliyatan, tena ukame ambao uliingia miaka mingi ambayo ilifuatana, ukame uliingia, hakuna mvua, hakuna mazao. Anasema wakana inda imra'atin luqmatun min khubzin, lakini kulikuwa kuna mwanamke mmoja tu. Huyo mwanamke mmoja alikuwa yeye ana tonge moja tu la mkate, yeye alikuwa tu na kipande chake cha mkate. Fawada'atha fi famiha, lakini kile kipande chake cha mkate akakiweka katika mdomo.
Wake litaakula, lengo lake aweze kukila. Anasema fanada sailu fil bab, baada ya hapo mara ghafla akaita muhitaji muombaji katika mlango akisemaje? A'tini lillahi lukmatan, hebu naomba mwanamke uweze kunipa hilo tonge moja la mkate ulionalo na mimi nipatie. Yule mwanamke fa akhrajatha min famiha, akalitoa lile tonge la mkate katika mdomo wake, fadafaatha ila sail, kisha akaanza kumpa yule muombaji. Thumma kharajat ila sahara, siku moja tena akatoka yeye akaenda katika jangwa, lian tahtatiba, lengo lake alikuwa akizunguka jangwani na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutafuta kuni. Wa kana laha ibnu saghirin, lakini yule mwanamke alikuwa yupo na mtoto mdogo katika matembezi yake kutafuta kuni. Anasema fajaa dhihibu, akaja baada ya kuwa yule mwanamke yupo na yule mtoto, akamweka mtoto wake pembeni, yeye anasakasaka kidogo pale pembeni zile kuni. Anasema fajaa dhihibu, akaja mbwa mwitu. Anasema fahamalaha wa dhahaba, yule mbwa mwitu akambeba yule mtoto akaondoka naye yule mtoto. Anasema fawaqa'at siha, ukasikika ukelele mkubwa ukilia. Fadhahabat al-ummu fi athari dhibu, baada yule mama kusikia ukelele mkubwa akaanza kufuata zile athari za yule nani, za yule mbwa mwitu, anaelekea wapi na mwanangu. Fabaatha Allahu ta'ala Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo akaweza kumtuma Jibril. Fa akhraja as-sabiya min fami dhib, Jibril akaweza kwenda kumtoa yule mtoto katika ule mdomo wa nani, yule mdomo wa mbwa mwitu. Fadafa'ahu ila ummihi, kisha baada ya kumtoa yule mtoto katika mdomo wa mbwa mwitu akaweza kumpelekea yule mama yake mwenyewe ambaye alikuja naye. Waqala laha, baada ya hapo Jibril akamwambia yule mwanamke, akamwambiaje? Ya amata Allah, ewe kijakazi wa Allah, aradita lukmatan bilukmatin, umeona faida ya kwamba unapotoa kitu fulani tambua kwamba Allah anapokuja kutoa kitu fulani. Yeye mara ya kwanza alitoa tonge lake mdomoni la mkate kwa ajili ya kuweza kumpatia yule muombaji ambaye alikuwa na njaa, alikuwa na shida, akampa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye siku amempata mazito, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibrail, anaweza kwenda kuweza kumtoa yule mtoto wake katika mdomo, anamnusuru yule mtoto katika mdomo wa mbwa mwitu, anamtoa kisha anampelekea mama yake. Hizi ndio faida za sadaka. Lakini wanachuoni wakasema hivi, falhasil, tunachokipata sasa katika maneno yote, anna al-infaqa fi sabilillah, kutoa sadaka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu al-wusuli ila al-ajr aljazil, ni sababu ya kuweza kupelekea mtu cha kwanza kufikia katika ujira uliokuwa mwingi. Wanajatu min almakhawifi, lakini mtu anapotoa sadaka, annajatu min almakhawifi, inakuwa ni wokovu lake inaweza kumwokoa kutokana na mambo yote ambayo yatamkhofisha. Lakini anasema washadaidi, na mambo magumu ambayo yatampata, basi ile sadaka yake ndio itakuwa ndio kinga yake. Walbalaya fi dunya wal akhirah, lakini na majaribio ambayo yatamkuta duniani na kesho akhira, sadaka yake itaweza kumkinga. Na kisha anasema kad ruwiya Khatib an Anas radhiyallahu anhu, lakini kuna mwanachuoni mmoja ni Khatib ambaye anasimulia hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Allah kwa kumalizia nini? As-sadaqatu tamna'u 70 naw'an min anwa'i al-bala. Mtu anapotoa sadaka yake kwa yale masharti ambayo tumeyataja, anasema tamna'u 70 naw'an min anwa'i al-bala, inaweza kuzuia 70, aina 70 miongoni mwa zile aina za mabalaa, mikosi, uchawi, sadaka inaweza kuzuia. Kisha akasema ahwanuha aljudham walbas. Lakini katika haya mambo ambayo yanazuiliwa na sadaka mtu asimpate, mepesi yake kabisa, Mtume anazungumza anasema aljudham walbas ni ugonjwa wa ukoma na ugonjwa wa kibarango. Kwa sadaka inaweza kumzuia, lakini vile vile inaweza kumwepusha mtu na mabalaa mbalimbali na maradhi, watutfiu ghadhab Allah, lakini inaweza kuzima kama Allah alikuwa na ghadhabu na wewe, ile sadaka yako umeitoa vizuri kwa masharti manne yaliyo kamili, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukufanya kuwa ni miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ta'dhiman wa tajlilan nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam